Akizungumza na wanahabari, katibu wa taasisi ya ZOP Dr. Naufal Kasim katika ofisi ya taasisi hiyo huko Mombasa ameeleza msukumo wa kuwa na jengo la hospitali unatokana na visa vya ugonjwa wa saratani ya matiti kuongezeka, hivyo ni muhimu kuwa na kituo hiko ambacho kuwa msaada kwa jamii ya Zanzibar.
Watoto wanne wameonekana kuwa na tatizo hili katika skuli tano walizoenda, lakini ujanja kuwahi, kwa sababu wewe utakuwa hujijui kuwa wewe ni katika wale ambao itaonekana kuwa ni tatizo au utaonekana kuwa si tatizo. Kwa hivyo ndio maana hawa wanapita kwa ndugu zao teens wenzao kuwakumbusha kuwa lipo ili tatizo ndani ya nchi yetu, na kila ukiwahi mapema utatibiwa, utasahau kuwa unaumwa.
Naye mwakilishi na mfadhili wa mradi huo kutoka Uingereza Fahmi ameeleza kuwa katika hospitali hiyo kutakuwa na kitengo maalum cha saratani ya matiti ambacho kitasaidia uelewa juu ya ugonjwa huo.
Hiyo hawa Teens for Teens wanazungumzia kuhusu hospitali, yani hii ni big project ambayo tunataka kufanya, lakini sisi kama main sponsor wa Breast Cancer Awareness na Teens for Teens part ya hiyo, sisi tunataka kushughulikia hii breast cancer awareness or cancer clinic kwenye hospitali. Kwa hiyo kutakuwa kuna hospitali, lakini kwenye hospitali kutakuwa kuna sehemu ya cancer clinic.
Kwa upande wao, wasimamizi wa kampeni hiyo inayojulikana kama Teen for Teens wameeleza matumaini yao na mara watakapokamilisha mradi huo.
Teens for Teens ni program iliyoanzishwa na Zanzibar Outreach Program, yani ZOP, kwa ajili ya kuwakusanya vijana ambao wamehitimu kidato cha sita ili wapewe elimu kuhusu kensa ya matiti. Kisha vijana hao watapita mashuleni ili kutoa elimu hiyo kwa vijana wenzao.
I mean, fundraising yetu inaitwa Funfair and Bazaar, and lengo la kufanya hii funfair ni ku raise money kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya ZOP ambayo inapatikana Mpendae.
Lengo la kujenga hii ZOP Hospital ni kwa ajili ya kurahisisha huduma za afya kwa bei nafuu, na pia tutakuwa tunapokea wagonjwa wa rufaa ambao wanatoka katika mobile clinic kuja katika ZOP Hospital.
Katika tamasha hilo litajumuisha wafanyabiashara wadogo wadogo wakiwemo wa vyakula na maonyesho na wananchi kwa ujumla, lengo likiwa ni kukusanya fedha shilingi milioni 10 zitakazosaidia katika ujenzi wa hospitali hiyo. Nikiripoti kutoka Zanzibar, Hashim Kasim, Daily News Digital.